Kwa mwaka 2025 Mungu anasema hapana, hawezi kwenda na watu kama hivi. Habari ya wewe unayenisikiliza, habari ya wewe unayenitazama, kwa majina naitwa Apostle Justin Semba, na leo imekuwa ni siku nyingine tena ambayo nakuletea mambo makubwa sana ambayo yanaonekana katika nchi ya Tanzania. Nilikwambia ya kwamba Mungu ameachilia neema ndani yangu, neema ya kuona, neema ya kutambua, neema ya kusafiri katika muda, neema ya kujua nini ambacho kinaenda kutokea kabla hakijatokea. Siwezi nikajiita nabii kwa sababu sijajihakikishia, lakini wengi wananiita Apostle Justin Pangalasi Semba. Nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wengi sana wanasema Watanzania waandamani, Watanzania waandamani. Watanzania hawawezi kuandamana. Narudia tena, Watanzania hawawezi kuandamana. Hata akitokea kiongozi ambaye ana ushawishi mkubwa kiasi gani, Watanzania hawawezi kuandamana, kwa sababu Mungu pale alipo. Kumbuka, katika maandamano kuna vifo viuaga vinatokea, vurugu huwa zinatokea, damu huwa zinamwagika. Sasa damu huwa zina mtindo wa kulia. Je, leo Tanzania wakiandamana, Mungu atasikia kelele za watu wangapi? Leo Tanzania wakiandamana, damu za watu wangapi zitamwagika? Kwa hiyo ikiwa wewe ni Mtanzania ambaye unatamani migogoro, unatamani maandamano, unatamani fujo, labda uhamie nchi jirani kama Kenya, au ukiona migogoro ile ya Kenya nayo haikutoshi, nafsi yako, moyo wako hauliziki, unaweza ukaenda Kongo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja ya kwamba Tanzania haiwezi kuandamana kwa sababu Mungu hayupo tayari kusikiliza kelele na vilio za damu zikiwa zinapiga kelele. Kumbuka, Kaini alipomuua ndugu yake Abel, damu ilipiga kelele, na Mungu alienda kumsemesha Kaini. Kitu alichojibiwa Mungu hakutaka tena kuuliza mara mbili. Mungu anaenda kumuuliza Kaini, mbona damu ya ndugu yako inanililia? Kaini alikuwa mkaidi kweli. Alimwambia Mungu kwamba mimi ndio mlinzi wa ndugu yangu. Nataka nikwambie kitu, Mungu hayupo tayari kusikia majibu ya watu ambao wewe, na ndio maana Mungu ameipenyeza amani yake katika nchi ya Tanzania. Watanzania wenyewe watapata neema ya kufanya maamuzi siku ya maamuzi ambayo ndio nyinyi mnasema siku ya uchaguzi. Nataka nikwambie kitu, Mungu hapangiwi. Mungu ni Mungu mkuu kuliko miungu yote, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kanuni. Ukimdhulumu mwenzako na wewe utadhulumiwa, ukimuua na wewe utauliwa. Kwa hiyo kiasi kile unachowapimia wenzako ndicho hicho hicho unachopimia. Kwa hiyo mimi naweza nikatangaza lai kwa viongozi wote, nendeni katika uchaguzi mkiwa mnawaaminisha watu kuhusu haki, amani, uzalendo na utulivu, na mkiwa mna imani ya kwamba Mungu kweli amewachagua na mnastahili kukaa katika hizo nafasi. Lakini kama utakaa kwenye uongozi ili uweze kupata fedha, ili uweze kujipatia mamlaka, ili uwe na vyeo, tunajua kabisa kwamba mtu ambaye yupo serikalini huwa anaheshimika, ili tu uheshimike na sio kusikiliza maslahi ya wananchi. Nataka nikwambie kwa mwaka 2025 Mungu anasema watu wa design hiyo wote piga chini. Ikiwa kwa miaka hiyo mitano iliyopita hakuna kitu ulichofanya ukawaaminisha wananchi, nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wewe ambaye unadhani ya kwamba Tanzania tutakuja kuandamana, Tanzania hawawezi kuja kuandamana. Na ndio maana Mwalimu Julius Kambarage kwa kuona mbali, kwa kuona future za mbali. Unajua mzee Julius Kambarage Nyerere alikuwa ana uwezo wa kutazama mbali, alikuwa na uwezo wa kuona mbali, na ndio maana akachukua kitu kimoja kinaitwa Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru. Unajua Mwenge wa Uhuru umewashwaje? Leo ngoja nikupe siri namna ambavyo Mwenge wa Uhuru umewashwa, na ndio kitu kikubwa ambacho kinafanya Watanzania wawe na umoja, wawe na nguvu, hawawezi kutengana hata siku moja. Aliona hapa nikiongoza hii nchi peke yangu itanishinda. Kila kitu kinahitaji umoja. Wanasema utengano ni udhaifu, umoja ni nguvu. Kwa hiyo akawaita machifu wote Tanzania, alafu akawaita katika ule mwenge wa ushike, Alafu kila mmoja aweze kuombea amani ya watu wake, ndio ukawashwa ule mwenge. Na ndio maana mwenge unapotembea hautakiwi kuzima, kwa sababu ule mwenge ndio umeshikilia hatima ya Watanzania, na ndio kitu kinachotufanya tuwe na amani na utulivu. Na ndio maana huwa inazindua miradi mbalimbali ya maendeleo nchini Tanzania, kutokana na pale katika ule mwenge kuna maneno ya wazee ambayo waliyatamka ili kuleta amani, umoja na mshikamano. Kwa hiyo ikiwa wewe unaona hii amani inakusumbua sumbua, unaweza ukaenda Kenya, kwa sababu nauli ya Kenya sasa hivi imepungua, au unaweza ukaenda Kongo. Kama utaona kupanda ndege ni gharama, unaweza ukapita boda shortcut uende Kigoma. Lakini ukiona amani ya Tanzania inakusumbua ndugu yangu, unaweza tu ukaondoka vizuri. Sisi Tanzania uzuri ni kwamba ukija kama ni mzaliwa wa hapa, katiba yetu inaruhusu. Kwa hiyo tutakupokea tu tena. Ukiona vita na migogoro migogoro ile wewe huiwezi, umezoea amani, utarudi hapa, tutakupokea. Ubarikiwe sana wewe unayenisikiliza. Kwa majina naitwa Apostle Justin Semba. Leo nimekuambia hayo ambayo Mungu ameniambia nije nikwambie kwamba ikiwa wewe kiongozi umepanga kutumia mamlaka yako kwa ajili ya kujipatia fedha, kwa ajili ya kupata tu heshima serikalini na sio kuangalia matatizo ya raia, mwaka huu sio wako. Jipange tena upya au badilisha mtazamo, au uje tukuongoze tu sala ya toba, kwa sababu hayo unayoyawaza ni kwa ajili ya manufaa yako, sio kwa ajili ya manufaa ya taifa. Kwa hiyo ikiwa wewe utaenda kwa waganga ili tu ujipatie madaraka, ili ujipatie uongozi, nataka nikwambie kwa mwaka 2025 Mungu anasema hapana, hawezi kwenda na watu kama wewe. Mungu anataka kwenda na watu ambao watawaangalia Watanzania. Mungu anataka kwenda na watu ambao watakuwa wanapiga kelele kwa ajili ya Tanzania. Mungu anataka kupata viongozi ambao wana hofu ya Mungu. Mungu anataka viongozi ambao ni wazalendo kweli kweli. Mungu anataka viongozi ambao wanasema hili hapana alipo katika mfumo wa kiungu. Mungu ndio atasimama na watu kama hao, na amenihakikishia Mungu ya kwamba watu kama hao ndio Mungu anawataka. Kwa ikiwa wewe ni kiongozi tu wa Tanzania au wewe mtu ambaye unataka kugombea uongozi, ikiwa upo kinyume na mapenzi ya Mungu, mwaka huu wewe wananchi hawawezi kufanya jambo lolote kwa ajili yako, kwa sababu Watanzania sasa hivi wanaenda na mtu ambaye ataenda nao. Watanzania wanaenda sasa hivi na mtu ambaye ana makusudi na malengo juu ya nchi hii ya Tanzania. Ubarikiwe sana mwana wa Mungu aliye hai. Namba zangu ni hizo hapo chini zinapita. Mungu wa mbinguni aweze kukubariki sana na aweze kukusaidia kujua hichi ambacho nimeweza kukitamka. Ndio maana maandiko yanasema, kadhalika mwanadamu wa mambo ya mwili hutambua masuala ya kimwili tu, kunywa kunywa pombe, kula kula chakula, kucheza cheza miziki ya kidunia, lakini mambo ya rohoni yanatambuliwa na mtu ambaye anayajua mambo ya rohoni. Kwa hiyo mambo ya rohoni yanajulikana kwa mtu ambaye anataka kuyajua mambo ya rohoni. Kwa hiyo wewe mtu wa rohoni, najua utakuwa umenielewa. Ubarikiwe sana na Mungu wa mbinguni akutunze na akuatamie, na ujue kabisa kwamba mwaka 2025, 2030 utakuwa ni mwaka wa neema. Ubarikiwe sana.